Habari, leo nataka nitoe ushauri kwa wanafunzi ambao wanafanya masters programs zao, wanafanya PhD programs zao na wapo kwenye hatua za kufanya utafiti. Na natoa ushauri huu kwa experience ambayo nimekuwa nayo. Nimekuwa nikisaidia watu kimawazo, kivitendo, kwenye kufanya tafiti, kwenye kufanya data analysis, waliopo kwenye level za masters na PhD. Nafikiri toka mwaka 2014 nilipokuwa nikifanya masters yangu ya epidemiology SUA, nianza kuwa na hiyo experience ya kusaidiana na watu, kuwasaidia kwenye kufanya analysis pamoja na kufanya of course research process kwa ujumla, kuanzia proposal development, kwenye data collection, kwenye kufanya analysis na kuandika report. So based ya hiyo experience nimegundua kitu kikubwa kimoja ambacho ni common kwenye wanafunzi wa postgraduate wanapokuwa wakifanya research, asilimia kubwa, sio wote, inawezekana wewe haikuhusu, ambapo katika hilo nimegundua kwamba actually wanamaliza coursework mapema, lakini changamoto kubwa ni kukamilisha utafiti kwa wakati. Hiyo ndio changamoto kubwa, na changamoto hii na pande zote mbili. Supervisors wetu wako busy kwa sababu wao pamoja na kwamba wanatusimamia postgraduate students, lakini pia wana backlog za undergraduate. Kwa hiyo katika hali ya kawaida utakuta kipaumbele kikubwa ni undergraduates. Kwa hiyo mwisho wa siku postgraduate kama wewe mwenyewe uko active utajikuta unachelewa kufanya process yako za research. Pande ya pili ni sisi wanafunzi ambao tunakuwa tunasoma research madarasani kwa maana ya kufaulu mitihani, lakini by the time inakuja ufanye vitu kwa uhalisia sasa, unaweza kukuta vyote ambavyo ulikuwa unavisoma darasani vingi huvielewi, na sasa ndio unatakiwa uvipractice. Watu walikuwa wanasema huko mixed method, walikuwa wanazungumzia quantitative data, walikuwa wanazungumzia vitu concept nyingi nyingi kule zilikuwa zinafundishwa, statement of the problem kwa linasomwa na mtu amefanya mtihani, lakini mwisho wa siku ikija kwenye kuandika unakuta kuandika hiyo problem statement ni issue. Na actually kwenye research one of the problem inakuga ni kuandika problem statement. Kwa problem statement, the problem with the problem. Na kitabu kimoja nilikisoma kimeandikwa hivyo, the problem with the problem, kwamba ni shida ni kuandika problem statement. Kwa hiyo hizo visababu sababu vinasababisha wachelewe kufanya tafiti. Na uzoefu mwingine ambao pia nataka kushare na nyie ni wale watu ambapo wanakwenda field wanakimbizana haraka haraka, proposal haijapitiwa vizuri, imekuwa approved, lakini mtu anaenda field, akirudi sasa shughuli inaanzia pale ambapo supervisor ambaye alikuruhusu kwenda field anaanza kukuuliza maswali as if hajawahi kuona kazi yako. Silaumu masupervisors, silaumu walimu wetu, lakini naelewa situation. So kwenye mazingira hayo ndio ushauri wangu umebase, ili uweze kufanya tafiti yako successful na ya kiwango, unastahili uwe smart. Kuwa smart kwa mantiki kwamba uje na strategy ambayo utaweza kufanya tafiti yako ukiaccommodate hizo changamoto nilizozisema. Strategy yenyewe ni kufanya phasing kwenye process yako ya research. Kufanya phasing. Phasing ni kitendo cha kugawagawa kwenye vipande vipande ile process yako. Hapa nakushauri sasa phases ambazo inabidi uzifuate ili uweze kukamilisha tafiti yako kwa wakati. Phase namba 1, tunatakiwa kufanya tunaita formulation of a research problem. Hiyo phase ya kwanza inahusiana na kuformulate research problem. Kwenye phase hii mambo makubwa ya kufanya, uhakikishe unachagua topic, uhakikishe unainarrow topic yako inaenda kuwa kwenye manageable research, ambapo hapo unapata research title. Uhakikishe unaandika problem statement, uhakikishe unaandika purpose statement of the research, unaandika research questions na research objectives. Ukitoka hapo Una choose methodology utakayoweza kufanya tafiti yako. Hiyo ndio stage ya kwanza, ambao katika stage hiyo, phase hiyo, unatoka na kitu kinaitwa concept note, idea ya research yako kwa ajili ya kwenda kushare na supervisor wako. Akiapprove hiyo stage, unaenda phase ya pili ambayo ni full proposal writing. Ni stage ambayo ukikurupukia ukaiandika haraka haraka itakucost kwa sababu ya ubusy ya masupervisor. Ukiandika full proposal yenye peji 30 ukimpelekea hasomi vizuri, wakati concept note ukimwandikia ina peji nne au tano na ina concept zote ambazo utazifanya kwenye research yako, anasoma na anakupa maoni. So it means unapokuja kwenye phase ya pili ya full proposal write up, una baraka za supervisor, unaandika ukiwa uko confident ile idea yako inaenda kutekelezwa. Kwa hiyo hapa una expand. In fact, proposal ni kuexpand concept note. Ndio siri ambayo labda ulikuwa uifahamu. Proposal ni just expansion ya concept note, ni expansion ya kwenda kufanya literature zaidi, ni expansion ya kudevelop theoretical framework, unaenda kudevelop conceptual framework, unaenda kuandika chini literature ulizozifanya na mwisho wa siku unaandika full proposal. Hizo ndio vitu vikubwa vya kufanya kwenye phase ya full proposal: kufanya thorough literature review, kufanya una develop theoretical framework based on ile literature uliyofanya, una develop conceptual framework, unakuja una write down about the literature review na mwisho wa siku unaandika hiyo tunaita proposal, full proposal including tool for data collection. Hapo utatoka na research proposal. So ukienda kupeleka kwa supervisor, kwa sababu ana idea na study yako alishapitisha concept note, anaenda pale kuipa marekebisho kidogo kidogo na unaendelea. Hiyo phase ya pili. Phase ya tatu ni actual research conducting. Unafanya ile research ndio unafanya study yako, ambapo hapo in fact vitu vikubwa vya kuvifanya ni kuandaa data analysis plan, ambao utaanza kabla hujaenda field, unajua data zangu nitazianalyze vipi, tables zitakuwaje. Na pili utaenda uta collect data. Ukishaona kwamba data analysis plan is okay, kwa maana ya kwamba mpaka tools ukiziangalia zinajibu maswali yako, unaenda field, una collect data. Collect data, unakuja kuziprocess data. Of course siku hizi kuna namna ambavyo unaweza ukarahisisha zoezi la data collection kwa kutumia application mbalimbali kama ODK is one of the application ambayo unaweza kufanya data collection kwa urahisi. Hiyo ni phase ya pili, unafanya data collection. Phase ya mwisho sasa ndio inakuzungumzia masuala ya kufanya data analysis, data report writing na kufanya prepare full dissertation au research report ambao unaweza ukaita dissertation au ukaita thesis, inategemea na level ambao uliopo, lakini mwisho wa siku unakuwa umekamilisha. In my opinion, ukifata hizo stages definitely hautachelewa kufanya utafiti wako. Na kushauri kama unafanya tafiti sasa hivi uhakikishe unafuata hiyo procedure. Kuna guide ambayo nimeiandaa ambayo utaweza ukaiona hapo chini ya video hii unayoangalia, sehemu palipoandikwa description, unaweza ukaangalia na ukaipata hiyo guide free of charge. Ime summarize hivi vitu nilivyovizungumza hapa, lakini pia kama unahitaji msaada wowote katika niliyoyasema hapa, usisite kuwasiliana na mimi kupitia namba zangu za simu ambazo ni 0752 02 67 63. Nakushukuru sana kwa kufuatilia. Naamini kama unafanya tafiti yako sasa hivi uta apply hichi nilichokwambia na hautakuja kujuta. Asante sana.